Baadhi ya watu wangu walikuwa wananisupport na ninajua bado muko mtaendelea kunisupport. Tangu niende kuzika baba, ndio leo hii nimerudi Nairobi. Nimerudi Nairobi kwa sababu nimewambia niko na kesi ya 2023 ile ya maandamano, bado imekataliwa kuondolewa kwa sababu mimi ni mna oppose this government. Na mimi kama Nuru Okanga nimejulikana hii Kenya kwa sababu ya Raila Odinga, na nataka nisimame imara, nisimame firm. Press yangu ya kwanza kwa kutangaza I Nuru Maloba Okanga niko one term. Wengi wamenipigia simu wakiniambia either ni support Ruto ama niame Kenya ama waniue. And I'm saying this, I'm ready to die. Mimi najua mchanga venye imemeza baba, hata nisipo support hii government, already I'm going to die. So wale watu wanajiona wako kwa power na power imewaingia kwa damu, wanaona wanaweza fanya venye wanataka. Kujeni mfanye venye mnataka, kwa sababu mimi ni mtu wa one term. Viongozi wote wako upinzani ni marafiki wangu. Adui wetu Kenya ni William Samoei Ruto. Huyo ndiye inafaa tupigane na yeye. Kiongozi yoyote ambaye ako kwa opposition, huyo ni rafiki yangu, sina naye shida. Hata tukue tuligwaruzana aje, mimi sina na wewe shida. Adui wetu kwa saa hii ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka niambie vijana wale ambao wako kwa siasa, tuache TikTok, tuongeleshe Wakenya ile kitu wanataka. Tukipiga TikTok mingi, Wakenya wanatuona vijana hawana mwelekeo. Tuache TikTok, tuongee ni nini inakula Kenya. Sasa kila kitu imesimama. Nimesikia fununu Kenya on Thursday Ruto ako na emergency state. On Thursday Ruto ako na emergency state. So hatujui anataka kuongelesha nini wa Kenya hiyo emergency state. Lakini mimi kama Nuru Okanga nitarudi, nitakufa nikisema one term. Na hakuna mtu atanishurutisha. Hata wakati baba mwenyewe alikuwa anajua kijana yake Nuru Maloba Okanga ni mtu wa one term. Na hata baba mwenyewe wakati siku za mwisho zile statement alitoa, alikuwa ameshajua ground ni mbaya. So mimi nataka niambie Bwana William Samoei Ruto na vibaraka zako, hautatutisha. Tumesikia ukikuja pale Kakamega ukisema ya kwamba ati yule mtu ungebishana na yeye ni Raila Odinga, na Raila Odinga ameenda. Wale wamebaki hawana akili, hawana agenda, hawana sera. Hatutawamalizia asubuhi. I wanted to tell William Samoei Ruto ya kwamba wale ambao wamebaki ni wapiga kura wa Kenya. Au ndio ulikuwa unapigana na wao, na au ndio unatesa, au ndio unanyanyasa, au ndio unakata mshahara, au ndio wazazi wao wamebaki umewaua, mandugu zao wamebaki watu kwa hii government wameuliwa vya kutosha, na hao ndio wamebaki. Na nataka nikumbushe Bwana William Samoei Ruto, ukumbuke ya kwamba hii Kenya sio yako peke yako. Hii Kenya iko na democracy. Na hii Kenya kila mtu ako na right ya kuongea ile kitu hataki. Nataka niambie Bwana Ruto ya kwamba wewe unajipiga kifua. Ni kama sasa ile kitu uliongea pale Kakamega, ati baba mwenye angekusumbua ameenda. Hata wiki moja haikuwa imeisha ukaongea hiyo kitu. Kumaanisha wewe ulifurahia kifo Raila Odinga. Na mimi nataka niambie watu wa Nyanza, hasa Gladys Wanga. Gladys Wanga, nataka nikuonye. Baba alikuwa anaambiwa wachana na huyu mtu. Baba akasema tumeungana, tunaunda government. Leo hii baba ako kwa mchanga. Gladys Wanga, kama wewe ni mwerevu, uliona Winnie Odinga wakati Ruto alikuwa anakata keki pale Mombasa, akapea Oburu. Winnie Odinga akaambia Oburu, unajua fadhaa yuko, na Oburu akatema hiyo keki. Yaani hakuna mtu sahi anaweza trust William Samoei Ruto. But mimi kama Nuru Okanga, hata pia mimi siwezi mtrust.
Na hata sitawahi kumtrust. Baba aliungana na Moi, hatukupata effect. Kibaki hatukupata. Uhuru Kenyatta hatukupata. Ameungana na wewe, tumepata pigo katika nchi yetu ya Kenya. Nataka niambie viongozi wa ODM, wale matajiri ambao wanaona wako hapo mbele, wale wanajitupigia kifua, wale wanasema ati baba amewawacha ndani ya serikali. Nyinyi ni matajiri kwa sababu baba amewawacha kwa hiyo serikali, lakini wale watu wa chini masikini wako nje ya serikali, nao ndio wanapiga kura. Nataka niambie Wakenya nikiwa na uchungu ndani ya moyo wangu ya kwamba 2027 lazima tujiandae, lazima tushike kura, lazima tushike ID ya kupeleka Ruto nyumbani, kwa sababu kama Ruto atarudi kwa hii uongozi, wengine wetu tutahama hii Kenya. Ninaomba Wakenya na haki wa Kenya, kama kijana yenu mdogo, kama kijana ambaye amejitokeza kwa siasa na ako na msimamo dhabiti ya kwamba nyinyi ndio mtachangia Ruto aende nyumbani ama nyinyi ndio mtachangia Ruto arudi Ikulu. Pesa ikikuja nyinyi kuleni. Kule Kakamega wakati anakuja mkutano na yule mtu anaitwa Faruku, watu wanabebwa mpaka kutoka kwa odi yangu, wanalipwa 500 500. Kuleni pesa. But saa ya siasa kura ikifika, mjue mnataka uongozi bora ama mnataka udictatorship. Sisi katika nchi yetu ya Kenya hatutaki udictatorship. Tumeona juzi wakati baba alikata roho yake, zile mswada 8 zenye baba alikuwa amekataa, Ruto alienda akaweka kidole na akarudi kusema kwa matanga ya Raila Odinga ati ile siku saa 12 hiyo ndio siku alikuwa anaenda kufanya hiyo kazi kwa ofisi. Tangu lini Ruto aingie kwa ofisi saa 12? Nataka niambie mawakili na maloya na wabunge na maseneta na magavana, msikubali hii nchi kurudi kwa mikono ya mikoloni. Msikubali hata kidogo hizi vitu zenye Ruto amepitisha, mambo ya cybercrime, sijui mambo ya nini, sijui takataka gani. Koti isikubali hizi vitu. Nchi yetu ya Kenya ni nchi ya democracy. Ni nchi kama umefinywa na MCA unaongea, kama umefinywa na mbunge unaongea, kama umefinywa na rais you have to speak. Lakini Ruto anataka yeye aendelee kukufinya, aendelee kukufinya, aendelee kukufinya, usiongee. Tutaongea. Wale tutauliwa, tutauliwa. Wale watabaki, watabaki. Hata wakina Nelson Mandela walienda. Hii katiba yetu Kenya, mkumbuke. Remember this katiba. Kuna watu wako kwa mchanga kwa sababu ya kutafuta hii katiba. So tusifanye mistake kukubali vitu za ujinga kama hizi. Mnaangalia maisha ya Uganda. Ati kule Uganda ile katiba iko, Museveni anaweza shika mpinzani aweke ndani venye anataka. Tanzania mnaona venye katiba iko. Na hii Afrika mzima Kenya ndiko na freedom of speech kupitia kwa Raila Odinga. Masapota wa Raila Odinga, ninaomba popote mlipo, msikubali baba akasirike mahali amelala. Msikubali kurudi nyuma. Msikubali wabunge wenyu kuwanunua, kugandamiza katiba yenye baba ametafuta kwa muda mrefu, katiba yenye watu wamekufa. Don't allow. Msikubali. Na hata nikiremember, I remember wakati baba alikuwa anatafuta hii katiba, Ruto alitembea akipinga, alipinga. Na ndio hiyo yako kwa uongozi, anataka kurudisha zile masharti zenye anataka. Ati hapa Kenya opponent akiongea awekwe ndani ama anyongwe. Sio hapa Kenya. Ninaomba, narudia, masapota ya baba Raila Odinga, baba mahali huko, spiriti yako iinukie kwa watu wako, turudi kwa barabara, tuuliwe sisi wote. Kama baba amekula mchanga, I know one day I'm going to die. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Kama baba ameenda, mimi ni nani? Mimi ni nani? Ama wewe ni nani? Sisi wote Kenya mzima, dunia mzima ni marehemu watarajiwa. Hakuna mtu anajua siku ya mwingine kukufa, ila mimi najua Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Ninaomba, narudia, Babu Owino, Edwin Sifuna, amkeni, amkeni, nyinyi ndio Raila Odinga spirit imebaki. Hatutakubali hata dakika moja. Koti, msikubali hizi vitu zipitishwe pale.
Ruto, wewe ni dikteta, tumeshakujua. Tumeona Cherargei senator mzima ambaye ni wakili amesoma, anasema ya kwamba ati activist yoyote akitoka Kenya akienda Tanzania akienda Uganda washike wafinye wamrudishe hapa Kenya, serikali imalizie, na watu wanapiga makofi. Hii ni nchi gani? Hii ni nchi gani? Mimi kama Nuru Okanga personally, one term. Hii ujinga ya hii kusema two term, semea two term kwa mama yako. Na ukisikia mtu akisema two term ni TikToker. Huyo ni mtu hawezi ongea mbele ya umati, hawezi. Finally, nataka nishukuru Winnie Odinga na Oburu kwa kukuwa na stand. Winnie Odinga kwa kusema kuna watu wako kwa hii chama tuko nao mchana na usiku wanataka kuuza chama yetu. Hii chama mkumbuke, watu wamekufa ndio hata hii chama ya ODM ipatikane. Haijakuwa rahisi. Baba wakati alikuwa watu walikuwa wanapigana kwa bedroom, wakikuja kwa kamera kila mtu anacheka. Nataka viongozi, Oburu, weka viongozi pamoja. Na mimi nitakaa kuchunga familia ya Raila Odinga. Nitakaa kudefend familia ya Raila Odinga. Nitakaa kudefend Mama Ida Odinga. Nitakaa kudefend Junior Odinga. Nitakaa kudefend Winnie Odinga. Mtu yoyote ambaye anahusika na familia ya Raila Amolo Odinga, kama niko hai, Mungu amenipea uzima, nitakaa nikiwa defend, kwa sababu nikiwasaliti baba anaweza niangamiza. Mtu akufangi, mwili ndio inaenda, spirit bado baba tuko nayo. Baba anataka kuona ni nani really support alikuwa wake. Baba baada yako tu spirit iko, mwili ndio inaendanga, lakini spirit ya Raila Odinga, ninaomba baba Raila Odinga, mahali huko, mahali umelala kwa ile jeneza, hiyo spirit yako yenye ulikuwa nayo mwaga kwangu na ufungue milango ya pesa, uone venye nitakabiliana na Ruto. Mimi tu ni venye fedha sina, nikipata hivi pesa ikue kwa hii mkono, walai siku moja Wakenya watajua kuna Raila Odinga alibaki. Really, mimi si mtu tu hivi hivi, na ninaongea nikiwa na confidence ya kwamba Ruto ananishindia pesa peke yake, lakini kama ni akili tuko tu karibu kutoshana na yeye, tunaenda hata naweza mpita kidogo, kwa sababu zile vitu huyu jamaa anafanya sio mtu tu mwenye uko really unaweza fanya, haiwezekani. Watu wanaumia. Wewe unaenda empowerment, unachanga mabilioni ya pesa, unapatia watu shilingi 50 50, zingine unaweka kwa akaunti yako. Nataka niambie watu wa ODM, wale ambao wako kwa uongozi wa ODM, wakina Ali Hassan Joho, sisi tunalia, wanaenda kununua kiatu ya 160,000 kiatu moja, na kuna mtu amekosa school fees ya 1000, kuna mtu amekosa kalamu, kuna mtu amekosa pesa. Hiyo pesa ambayo mnaharibu, simuweke kwa orphans, watoto wasome kwa education. Watu wamegoma. Nataka nionye watu wa ODM, sisi kama vijana hatutaangalia mkifanya maovu tuwawache, tutakabiliana na nyinyi. Hatutakubali hata dakika moja ya kwamba kuna watu individual wawili pale wakina Gladys Wanga waongee venye wanataka, waharibu chama ya baba Raila Amolo Odinga yenye amefight, na sisi tuangalie. Tutakabiliana unyo kwa unyo, unyo kwa unyo, tutakimbizana. Na mimi najua venye baba ameenda, alikuwa ameniahidi tiketi yangu direct. Mimi najua kuna hawa masangwenya wa ODM, najua mtainyima na nitajipanga mapema before mnipange. Mimi nawajua, si ati siwajui, nawajua. Hata baba alikuwa ananiambia kila wakati, hata simu ya mwisho aliniambia. So mimi bado niko ODM, na ile siku nitatoka, nitaita media zote nitangaze na nimetoka na nimehama na nimeenda. Finally nataka nishukuru kabisa, wakati nilipanga kwenda kwa Raila Odinga nilikuwa nimetumia pesa kidogo, nimepungukiwa. Nataka nishukuru gavana wa Kakamega. Saa zingine nikiongea hivi watu wanasema ati wo mimi ni sangwenya, mimi sijui ni nini. Mimi Nuru Okanga, mtu akinifanyia mambo mazuri lazima nishukuru. Hiyo ni lazima. Hata Kindiki alitoa mtoto wangu hospitali na nikashukuru, na bado anasema Kindiki alifanya kazi mzuri kwa mtoto wangu.
Kupitia Makarena. Lazima nishukuru mtu akifanya kazi mzuri. Nataka nishukuru gavana wa Kakamega. Nilimpigia simu kamwambia naenda kwa baba na pesa niko nayo lezi ni support, akanisupport na 30,000. Nataka nishukuru. Na nishukuru pia Ogeta, ulinisupport ile pesa ulinitumia mimi, na lazima nishukuru. Nishukuru huyu Mwangi wa Radio Jambo pia nilikupigia na ukareact ukatuma, nashukuru. Na Moses Kuria pia kutuma ndege, kukata ndege, na pia kwa function yenye nilikuwa nayo nyumbani, Moses Kuria alinitumia 50,000 nilishe watu kwa boma, na watu walikula, wengine wakalala na wengine wakaenda na pesa nyumbani. So mimi nishukuru pia Kalonzo Musyoka, nilimfikia nikamwambia, unajua sasa wewe ndio baba umebaki. Na Kalonzo akacheka akaniambia nitakubaia mbuzi, na akabai mbuzi mbili. So I want to thank mtu yoyote ambaye alinisaidia kwa hii matanga. Mungu akubariki. Na pia on Friday narudi nyumbani, nimeanza kampeni rasmi. Na mimi nataka masapota wangu wote, kwa sababu mimi niko na ambition ya kutaka hii kiti ya MCA, na nimeona ground nyumbani watu wamenipenda sana. Sijaiona upendo yenye watu wamenipenda. Yaani nimetoka nyumbani kama watu hawataki, watu wanalia, sasa unawacha aje hii wote? Yaani mimi ni kama MCA. Ninaomba masapota wangu muendelee kunisupport kwa 0729362499, kwa sababu kampeni huwezi fanya peke yako, lazima usapotiwe na watu. So viongozi wa ODM wale nitafikia mnisupport, na pia kwa mashabiki wangu wale mlikuwa mnanisupport, mnisupport kwa 0729362499. I think mtu akiwa na swali naweza niuliza, alafu tujue tutafanya nini.
Okanga, tumeona hii maneno yenye imekuwa ikifanyika.